Najua zipo staili nyingi sana za fence, lakini kama utataka nyumba yako ionekane kishua, nyumba yako ionekane namna fulani hivi VIP, basi hii design ni nzuri sana. Na naweza kukwambia tu ni kwamba design nyingi mimi nazitengeneza kulingana na wakati, wakati unasemaje, lakini pia natengeneza design ambayo ina uwezo wa kudumu katika muonekano mzuri kwa muda mrefu sana. Kuna kitu hapa naomba nikizungumzie kwenye swala la fence. Unaona hii entrance, kwa maana hili geti, sawa? Hili geti bwana halina mbwembwe kama mnavyoweza kuona hapo. Sijaweka mbwembwe kwa sababu moja. Mimi niwaambie kitu kimoja, zile mbwembwe nyingi ambazo huwa zinakaa kwenye mageti huwa zinafanya mageti hayo yadumu kwenye ubora kwa muda mfupi sana, kwa sababu unakuta nakshi nakshi zile zilikuwa zinapendwa katika wakati fulani hivi. Kuna baadhi ya mageti sasa hivi yanaonekana kama manyumba ya makumbusho. Unakuta mtu eneo la juu la geti hapa amening'iniza twiga au amemweka eagle, yule ndege yule. Kwa hiyo mtu akiliona hivi paka jengo linakuwa linatisha, kama linaonekana kama nyumba ya mganga au nyumba ya mchawi. Sasa ili uweze kuondokana na hivyo vitu, tengeneza kitu ambacho kina umbo linaweza kudumu katika muonekano mzuri kwa muda mrefu, haijalishi anayelitazama ni nani na anatokea wapi. Mimi nikwambie tu kitu moja, fence yako ikiwa na entrance au sehemu ya kuingia ya mpangilio huu hapa, sawa, sahau kabisa swala la kuchuja. Kuna mtu anatengeneza cave hapa, inakaa hivi cave, yani inazunguka hivi na kwa kama geti la kanisa. Lazima kuna wakati ukifika design hiyo itapotea, bado itaweza kuonekana tofauti, haitaweza kuonekana vizuri, lakini hii style inadumu sana. Mimi nikwambie kitu kimoja, unaona kwenye hichi kiwanja ambacho nilikuwa naitengenezea hii fence bwana, ni kiwanja ambacho kina barabara mbili. Kwa hiyo hii ni eneo la barabara moja, itatoka huku itapita hapa itaenda huku. Kwa hiyo barabara mbili, ni kiwanja cha kwenye kona. Sasa we kiwanja chako kwa namna ambavyo kitakavyokuwa, fence yako ina namna ya kukaa. Wewe tucheki tu, sisi tunaweza tukakufanyia kazi. Lakini pia hapa ninawaonyesha sio tu ramani za majengo ambazo sisi tunazitengeneza, bali hata ramani za fence tunazitengeneza kama hivi. Unaona? Hapo hapo sasa imagine wewe ndio ushabiki wa mnyama na mnyama wako anakaa eneo la katika ukuta wako, kwa watu wote wanapita barabarani hapo wanamtazama, inakuwa ni unyama sana. Of course naweza nikwambia tu kitu kimoja, vitu vyote vizuri unatakiwa kuvipata kwetu hapa Makazi Mpanda. Ndio sehemu pekee ambapo utakutana na vitu vinavyohusu ramani za nyumba vizuri ambavyo vinavutia. Ukiangalia huku upande wa mbele ambapo kuna barabara, nguzo nimeweza kuziweka katika site tofauti tofauti. Kuna nguzo ambazo ziko nje zinaonekana hapa na kuna nguzo ambazo ziko upande wa ndani zinaonekana hapa, na zote zimekaa katika uelekeo tofauti. Usifikiri kwamba nguzo hii hapa unaiona ndani huku nje utaikuta, hapana. Na hii ni style ambayo inatengeneza muonekano sawa, lakini hii inakuwa tofauti katika ukuta ule ambao haukutani na barabara, bali ni ukuta ambao utakutenganisha wewe na jirani yako. Jirani yako hataweza kuziona hata hizo nguzo zenyewe, nguzo zitakuwa ziko upande wa ndani. Kwa hiyo ili usije ukampa kikwazo jirani yako na nini akaanza kuona kama unatumia eneo lake kuna nepesha nguzo zako upande wake, basi una fix hilo jambo, kila kitu kinabakia ndani kwako. Kwa hiyo nikwambie tu ya kwamba kama unataka kutazama ramani zaidi kupitia WhatsApp yako, cha kufanya ni rahisi sana. Nitumie message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp masaa 24. Tuma message, andika neno niunge. Ukiandika neno niunge, mimi cha kufanya hapo ni rahisi tu. Mimi nitakuunga kwenye channel yetu au nitakupatia link ujiunge mwenyewe. Sawa? Ukishajiunga kwenye channel yetu, ina maana kitakachofuata pale ni kila ramani tunazokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, wewe hapo utakuwa sehemu ya watu wa kwanza au watu wa mapema sana kutazama ramani hizo. Fanya hivyo sasa ili uweze kuona utofauti wa vile ulivyokuwa unatazama, vile ulivyokuwa unafikiria na uhalisia ulivyo. Sawa? Kuna tofauti sana kati ya hali halisi na uhalisia. Sasa mimi naendelea kukuonesha uhalisia. Habari za hali halisi hizo nawaachia wengine. Hapa sasa ngoja nikuoneshe picha sasa za muonekano wa hii fence pale ambapo itakuwa imekamilika kwenye ujenzi au kwenye kiwanja chako. Kumbuka ni fence tu peke yake ambayo haijahusisha jengo. Wewe unaweza kutembea kwa baba, mimi nataka uniwekee fence afu niwekee na nyumba yangu hapo nyuma. Hiyo kazi sisi hatushindwi. Chochote kile ambacho unakitaka sisi ndicho ambacho tunakifanya. Lakini pia mteja wangu mimi alikuwa anahitaji fence hii kwa ajili ya kuombea kibali cha ujenzi, na mimi ninachokifanya wakati uliopo sasa, mimi nakuwekea kitu cha mwaka wa mbele. Sawa, leo, kesho mpaka kesho kutwa kiendelee kukutengenezea heshima. Hizi hapa picha za muonekano wa 3D kwenye hii ramani yetu ya fence.
Ndoto yako inaanza leo, usisite rafiki yangu. Jenga kwa mpango sahihi, uepuke hasara nyingi. Ramani bora ni msingi wa mafanikio. Makazi Mpanda, tunakuletea ubora wa kweli. Kila kona imepangwa, kila chumba kina mwanga, uzuri na usalama, vyote vinakwenda pamoja. Jenga kwa ramani, ramani ya kisasa. Makazi Mpanda, tunaleta kiwango cha juu sana. Nyumba nzuri, imara, yenye kuvutia macho. Anza nasi leo, ndoto yako iwe halisi. Punguza gharama, epuka makosa ya ujenzi. Ramani zetu zimebuniwa kwa ubunifu wa kisasa. Kwa familia, biashara au uwekezaji, Makazi Mpanda ndiyo chaguo la uhakika. Ubora unaonekana kabla hata ya ujenzi kuanza. Kila mstari una maana, kila hatua inaleta thamani. Tuchague leo, ujenge kwa kujiamini. Makazi Mpanda, tunajenga ndoto zako. Jenga kwa ramani, jenga kwa ramani, ramani ya kisasa, ramani ya kisasa. Makazi Mpanda, tunasimamia.